Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Teonas Lazaro, natokea kanisa la TAG PRC Babati mjini. Leo siku ya Jumapili tarehe 8 mwezi Machi tunaelekea ziara Katesh. Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda kuhudumu katika kanisa hilo tunakoelekea. Kwa upande wetu kama vijana tumejiandaa vizuri, pamoja na kuwa hali ya kiuchumi ni ngumu, lakini tumejitahidi, tumechangishana kuweza kupata nauli. Maandalizi yalianza mapema ili kuweza kufanikisha siku hii ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema P. Madwe, nimeokoka na mpenda Yesu. Naabudu kanisa la PRC Revival TAG Babati. Leo ni siku ya wanawake duniani. Tunamshukuru Mungu, imekuwa ni siku njema kwetu. Tumepata bahati ya kuwa na ziara ya kutembelea kanisa la TAG la askofu wa jimbo la Hanang', anaitwa Askofu Nuhu Kalai. Tunamshukuru Mungu sana na tunafurahia safari hii. Tumeanza safari vizuri na watu kweli wapo na nyuso za furaha. Tunamshukuru Mungu, tumeanza salama na tuna imani na Mungu kwamba tutafika salama na tunatumaini kwamba ziara yetu itakuwa njema. Mungu awabariki.
Ni mwalimu wa kwaya hii ya Voice of Winners almaarufu kama kwaya ya vijana kwenye kanisa letu la PRC. Leo tumejiandaa vizuri na safari yetu hii ya kwenda ziara Katesh. Tunamshukuru Mungu ametusaidia, tulianza maandalizi salama ya kurekodi, maandalizi ya step. Tunamshukuru Mungu kwa kweli ametuwezesha tukafanikiwa, na tunaamini ya kwamba hata huko tunapoenda huko tunategemea tutapokea mambo mengi mazuri, lakini na sisi tutapeleka mazuri kama kwaya, na Mungu atusaidie.
Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Anusiata Mandai na katibu wa WWK Petrin. Nasikia furaha sana leo tumepata neema ya kwenda kutembelea kanisa letu la askofu jimbo la Katesh. Na pia niwatakie wanawake wanaosherehekea sikukuu yao leo kwa sababu ni kilele cha wanawake duniani. Mungu awabariki sana. Enjoy your day.
Majina yangu naitwa Ibrahim Musa. Nasali katika kanisa la TAG PRC lipo Babati Manyara. Nimependa leo kumtembelea mchungaji askofu katika jimbo la Katesh. Ingine napenda kuwakilisha watoto wangu kama napenda kujiwakilisha kama mtoto wa PRC. Napenda kuja kuunganisha na napenda kuja kujiunga na watoto wenzangu huko. Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu wa mbinguni ambaye ametupa hii siku ya leo ambayo ni siku njema kwetu. Tuko kwenye safari tunaelekea kwa askofu wetu kumtembelea, tukiongozana tukimsindikiza askofu wetu Reverend Gabriel Sulle. Tunayo furaha kubwa. Kwa majina yangu ninaitwa Mama Anita au Yuvina Kweka, ni mzee wa kanisa mahali pale. Yaani nina furaha kubwa sana pamoja na washirika wenzetu tumejiunga, tuko na kwaya ya vijana, vijana wenye nguvu wanaomtumikia Bwana. Tuko safarini hapa tukielekea Katesh. Tuna furaha sana, namshukuru Mungu kwa hilo. Pia tunategemea kwenda kuungana pamoja na washirika wa kule, tunajisikia furaha ya ajabu na tunategemea uwepo mkubwa, maana tumemuomba Mungu na tunategemea kuona matunda mazuri. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni washirika kutoka kanisa la TAG na TAG PRC Bible Center Babati. Tuko katika safari yetu tunaelekea Hanang', sherehe, safari nzuri na ya kupendeza. Tuko kwa pamoja, tunafurahi. Tumealikwa na askofu wa jimbo la Hanang' kwenda katika sherehe yake ya uzinduzi wa vyombo vya muziki. Tuko na vijana wa kanisa la PRC, wazee wa kanisa bila kuwasahau, pia na mchungaji wetu. Tuko katika safari hii, tunaenda kusherehekea siku hiyo, kumuunga mkono askofu wa jimbo la Hanang' kwa kutualika kwetu, kwa kutambua uwepo wetu katika siku hii ya leo ya Machi 8.
26. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa katika safari hii.
Naitwa Pasco Mwagama, mzee wa kanisa la PRC Babati kwa Askofu Gabriel Sulle. Tarehe 8 mwezi wa 3 tunaenda kuungana na wenzetu wa Hanang. Tulifanya maandalizi, ni makanisa ambayo yana urafiki, wachungaji wetu wamekuwa wakishirikiana muda mrefu, na sisi tumeona leo twende tukawatie moyo, lakini katika hali ya kujenga ushirikiano katika mambo mengi, katika kuabudu, lakini kubadilishana uzoefu na kujifunza. Kwa hiyo tunategemea leo tutajifunza kutoka kwa wenzetu, lakini tutamwabudu Mungu kwa pamoja na tutakuwa na ushirikiano wa karibu kwa pamoja, kwa sababu hapo kabla ili jimbo lilikuwa ni jimbo moja, lakini baada ya kugawana yametokea majimbo mawili. Kwa hiyo pamoja na kuwa sisi tunatoka jimbo lingine, lakini tumekuwa na ushirikiano wa karibu sana. Kwa hiyo ibada hii ya leo ni ya kiushirikiano, lakini kujifunza na kumsifu Mungu kwa pamoja, kumwabudu Mungu, ndicho tunachotegemea leo. Itakuwa ibada nzuri yenye nguvu na tutadumisha ushirikiano.